Mtakumbuka hivi karibuni tumekuwa na kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, na alitoa maelekezo kwamba katika kampeni ya usafi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, kampeni ya mwisho wa mwezi wa 7 itakuwa kidogo ni tofauti na zile ambazo tumeendelea kuzifanya. Kampeni hii, kwa maana usafi huu wa mwisho wa mwezi ambao utafanyika tarehe 30 mwezi wa 7, kama Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambayo imeangukia siku ya mwisho wa mwezi kabisa, tutaifanya kwenye maeneo ambayo ni smart areas. Smart areas tunazozitaja ni zile barabara muhimu ambazo zinaingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini na maeneo yote ya pembezoni ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Na nimewaalika wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wa mitaa, kwa sababu nyinyi ndio mko mpaka kule chini. Zoezi la kuwapanga wafanyabiashara ndogo ndogo nyinyi ndio mmelifanya kwa kiasi kikubwa. Sifa zote ambazo tumekuwa tukizipata kwa kufanya vizuri katika zoezi hili, nyinyi ndio mmefanya. Tunataka sifa ambazo Mheshimiwa Rais ameliletea jiji letu kwa kuelekeza kuwapanga wafanyabiashara ndogo, na kwa sababu alikuwa na maono na mtazamo kutokana na shughuli nzuri aliyokuwa anaifanya ya kutangaza vivutio tulivyonavyo vya utalii, hatupaswi kurudi nyuma. Tunatakiwa kuanzia hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmesikia na yeye ametupongeza kama mkoa kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tusilewe, tusibweteke kwa namna yoyote ile, tuhakikishe kwamba tunaongeza kasi ikiwezekana, kwa nafasi ile ambayo tumeipata tuende juu zaidi, na hili linawezekana. Ndugu zangu, tutimize wajibu. Waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, tusaidieni kwenye mitaa yenu, ili tunaposema kwamba safisha pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na njia hizo za waenda kwa miguu kuwa wazi, na kwenye hili maelekezo yangu ni pamoja na wale watengeneza simu, maana saa hizi kumezuka kitu kingine tena. Yale maeneo yote ya waenda kwa miguu ambako tumetoa biashara za aina mbalimbali, saa hizi ukipita ni vibanda vya watengeneza simu. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Kama hawana, watafutiwa eneo pale Machinga Complex, wakapewa eneo lao la watengeneza simu tu, lakini sitaki kuwaona kwenye zile korido. Maanake kama wengine umewatoa, wakiwaona watengeneza simu wenyewe hapo wanaendelea na biashara zao, tofauti ni nini? Tutakuwa tumebakiza watu wa magazeti. Watu wa magazeti tunafanya mawasiliano na wadau, tupate meza standard zinazofanana, uniform wawekewe. Lakini bodaboda nao tumeshawapa vituo, ninaenda huko kwenye maegesho. Kwa hiyo haya tunataka tutengeneze sura ya jiji la Dar es Salaam, ile kazi nzuri ambayo imefanyika iendelee kuonekana.